Huyu mama juu sioni kama ananitakia mazuri. What if aniwekee kitu kibaya? What if aniondoe ili abaki na shamba? What if kuna kile amekujia? Juu kama mtu amerudi mara ya pili,
Ameenda tena akarudi.
ameenda after 10 years amekuja.
10 years, kwani hakupata mtu mwingine?
10 years amekuja na ameanza sasa, amekuja sasa na courage. Unajua kwa hiyo boma anataka harusi ifanyike na ni lazima angenitumia mimi anifunge macho ili nisieleze brother zangu na sister zangu kuna kitu inaendelea. So unaona nimefungwa macho kabisa, sijui. Nilikuja kujua nikiwa nimekaa. There was something alikuwa amenifanyia. Saa hiyo tuko marafiki sana. Harusi after miezi 3.
Mlikuwa mmewekwa wapi haki?
Hakujua alifanya harusi. After miezi 3 ndio alijua alifanya harusi. Hakuna kitu alikuwa anajua, hakuna kitu alikuwa anajielewa. Akaanza kujiongea. Akaanza kusema hata mambo ingine tu nimepitia ndio naombea hiyo boma, tunaombea dad, tunaombea familia yetu. Tunajua tu siku moja tu itakombolewa. Na huyo mama atajiongea. Kama kuna mahali huwa naenda, kama hajaiacha kwenda, tutajua tu siku moja.
Okay.
Ametupitishia mengi, lakini Mungu na yeye tumeona akifanya mambo. Ati ametutoa mahali tulikuwa, sasa hivi tunasikizana vizuri sana, tunakaa kama familia. Mnakula.
Hello, habari yako?
Nzuri sana.
Umetulia vizuri?
Nimetulia kabisa.
Ndio hivyo, saa hii mambo venye tunajiandaa sikukuu, school fees nini, lazima mtu anatulia.
Wenyewe.
So mi naitwa Mercy, huwa naweza kuketi chini na watu nisikie story yao, maana kwa kawaida hakuna mtu ambaye hajapitia situations tofauti tofauti kwa maisha, na kupitia hizo situations mtu anajifunza, yani inaelimisha mtu mahali, na pia we mwenyewe roho yako pia inatulia, maana unajua ukiongelea kitu pia inakupungukia we mwenyewe.
Okay.
So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther. Okay.
Esther nani?
Naitwa Esther Dongo.
Okay. Esther, so Esther, umetokea wapi? Umelelewa wapi? Tupeleke tu through maisha yako tangu pale, inaanzia wapi?
Maisha yangu inatoka Nakuru County, place inaitwa Molo. Ndiko tumetoka. Alafu after Molo clashes tukavacate, tukakuja Thika, side za Thika town. Ndiko tumelelewa kutoka utotoni hadi tukomee.
Okay. Haya. Kwa hivyo wewe ni mkazi wa Thika kutoka utotoni.
Nilijipata Thika.
Aha.
Sasa ushago tunaenda tu once and tunaenda tunarudi hivyo.
So bado kuna ushago, at least mko na ushago, ni juu kuna watu hawana ushago.
Tuko na ushago, ni vile sasa tuliona after clashes tukuje tusettle huku. Tumelelewa na my father.
Yeah.
Mamangu alipass nikiwa na 2 years. Nilikuwa last born.
Yeah.
Sasa tumelelewa na my dad. Tuko a family of 5.
Na wewe ndo last born.
Mimi ni last born.
Okay.
Sasa nilijipata sina mama, ni baba tu naona. Naona brother zangu, naona sister zangu, but sikuwa naona mama. Sasa ukiwa mdogo unajua huelewi mambo vile huwa inaenda.
Yes.
Lakini nilienda tu nikajua, nikaelezewa mamako alipass. Unajua ukiwa shule unaulizangwa kwa nini huna mama? Wewe unaambiana naenda kwa dad, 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 unapeana story za dad, unaulizwa kwani mama yako ako wapi?
Yeah.
Nilikuja nikauliza, nikaambiwa alipass nikiwa na 2 years. Oh, hata sikuwa nimefikisha 2 years. But my dad alichukua jukumu ya kutulea.
Akatulea akatulea mpaka mahali alifika akaona hii mzigo imekuwa ngumu.
Watoto watano, single father.
Alikuwa anajaribu, anaenda kazi, anatuacha, anakuja anatutayarisha tuende shule. Alikuwa amevaa kofia ya baba na ya mama. But kuna wakati alifika akaona sasa itabidi aoe ili wasaidiane. Hiyo hatukujua, tuliona kama ni baraka kuoa, lakini hatukujua ni chanzo cha mateso juu alioa. But after a few months huyo mama alianza kututesa juu hata yeye alikuwa na mtoto.
Kai. Oh, alikuja na mtoto.
Alikuja na mtoto. After miaka kadhaa akajifungua mtoto wa pili. So mateso ikazidi. Tukakaa tukakaa tukakaa, my dad akaona kama watoto wake hawajafurahia, hawezi vumilia hiyo ndoa.
Aya.
Juu alikuwa anataka tu kuona amesimamisha watoto wake, hawataki vile amewalea kutoka waachwe, juu tuliachwa 89. Aliona afadhali akae na watoto kuliko kukaa na mtu anawasumbua. Akadivorce huyo mama. Unfortunately, huyo mama alimpeleka kotini.
Aya.
Juu hata yeye unajua amepata mtoto, amepata kijana. Saa alikuwa naona lazima nigawiwe mali. Mali idividiwe by two. Kama ni shamba apewe, kama ni nini apewe.
Juu ya mtoto mmoja naangaliwa kuna wengine watano.
Hangali, unajua hao walikuwa nataka tu ni after mali tu. Walikesi hiyo kesi, wakakesi wakakesi kama miaka 5 hivyo. Bahati ya Mungu, my dad aliwin that case. Na kesi ikaisha na mambo ikaondoka. Sisi bado tunaendelea tunasoma, tulikuwa tunasomea shule Thika Primary. Tunasoma, tunaendelea na masomo yetu. Akafika tena akaona hatakaa hivyo tena, hakufi moyo.
We.
Juu naona hii mzigo watoto watano na ako peke yake Na anaenda kazi, anakuja kutupikia chapo, ni yeye anatupikia, Eh?
Ni effort ya kuwatafutia mama. Kai.
Ni yeye anatufulia nguo. Sasa akaona wacha nitafute,
Akawatafutie mama.
Akatafuta mwingine. Huyo sasa unaweza fikiria unatoka hapa unaingia kwa shimo. Huyo na yeye akajifanya mzuri siku kadhaa siku kadhaa.
Huyo alikuwa na mtoto?
Alikuwa na mtoto mmoja na bado akapata mwingine kasichana.
We.
Huyo mtoto huyo na yeye, wacha mateso ianze. Bahati mbaya hata ama zuri, my dad alipata scholarship, alikuwa anataka kwenda kusomea Netherlands. Ilibidi atuache na huyu mama aende, alikuwa aende asome, aongezee masomo ili at least aongezee, apewe promotion. Akaenda akatuacha. We, ile mambo tulipata, unajua sasa tumetoka Thika tumeenda Gicagi, ametuacha saa Gicagi Moro.
Oh, juu ya hiyo kutravel kwenda kusoma na ameoa bibi mwingine, nyinyi wote sasa mkapelekwa Nakuru.
E, ametupeleka Nakuru sasa tukae huko ili akikuja turudi huku tena. Tukaenda. He, yale mateso wacha ianze. Hatukuli chakula. Chakula natufichia kwa wardrobe. Unajua kwa cupboard usiku na cupboard tunafunga na iko na kioo. Tulikuwa tunachungulia chakula. Anapea mtoto wake, watoto wake anawapea chakula, sisi anatuambia hatuwezi tupatia. Vita, wacha atuchape. Na my grandmother alikuwa anakaa tu karibu, lakini hakuwa na say. Hangekuja kutuangalia juu hata akikuja huyo mama hakuwa anamuongelesha. Saa watu wa neighbors ndio walikuwa wanaona yale tunapitia. Wacha uchungu, walikuwa wanajua hawa watoto wanapitia. Tulikuwa tumerarukiwa. Na unaona sasa my dad ako wapi? Kwa Netherlands. Ni kusoma tu anasoma, hata alikuwa anasoma miezi 3 hakuwa anakaa. Mi bado ni mdogo, labda niko saa 4 years hapo 5 years. Hao wengine wako si wakubwa vile.
Wacha tuteseke, wacha tuteseke. Tulikuwa tunaangalia tu kwa barabara, tunashindwa dada atakuja lini. Tulikuwa tunapotea, tunaenda kwa neighbor, tunapewa chakula. Kuna neighbor hapo Gicagi alikuwa na tunamkimbilia hata siku hii ya leo, hata ukimuuliza story yetu anaweza tupatia, anaweza kupatia. Juu akituona tu anaanza kulia, huyo mama ako tu. Juu tulikuwa tunateseka, tukateseka. Mungu ni mzuri, miezi 3 tuliweza kufaulu, miezi 3 ikaisha. My dad akafika. Kufika, akifika shopping center ilikuwa hapo, akaambiwa, unajua watoto wako vile wamepitia ile mateso wamepitia miezi hiyo 3, hata sijui kama utawajua ukienda, wamekonda, wamerarukiwa, hawana kitu. Alianza kulilia hapo. Tunaona saa amepatana na Fred, amemwambia vile story iko,
Vile situation iko nyumbani.
Akakuja sasa, akakuja akakuta huyu, akaanza kulia, tukafurahi tumemuona, at least tutakula tushibe. Unajua sasa alikuwa anapika chakula anaweka hapo, amkuli, anapea watoto wake na yeye anakula.
Na alikuwa anafanya kazi?
Alikuwa tu analima. Unajua sasa kuna vile walikuwa anatuma pesa, sijui kama ni posta, sijui ni aje. Alikuwa ameachiwa vile hatateseka miezi 3. Juu dada alikuwa hard working, hata saa hii tu ni hard working. Sasa dada akaona hata kubali kuona tena tukiteseka, akamfukuza.
Aya.
Akamwambia, mimi furaha ya watoto wangu ndio nataka, na kama huwezi waangalia vizuri, naona urudi nyumbani. Na akamfukuza. Sisi akatuchukua tukarudi wapi? Thika. Tukaenda si tukakaa tukakaa tukakaa, bado tunang'ang'ana tu na yeye, tunang'ang'ana, anaona tu wacha ang'ang'ane, lakini after 10 years so unajua kuna watoto first born wetu wako high school wamemaliza, wengine wamemaliza. Tukarudi tena ushago.
Ilikuwa town ushago,
Town ushago. Unaona sasa, naona amelemewa, kama anaenda kazi nje hawezi tuacha hivyo kwa plot. Anaona ushago kuko na neighbors, kuko na brothers zake, wanaweza kuja wanatuangalia. Akaenda. Unajua sasa wale walikuwa wakubwa hawakwenda ushago. Juu kuna wenye walikuwa wameanza kujitafutia. Kuna mtu alikuwa high school, kuna my brother alikuwa high school na alikuwa boarding. So hao walibaki. Si mi nikaenda na brother yangu mwingine. Tukaenda tukakaa tukakaa. Huyu alikuwa ameachana na yeye 10 years, mwenye alipata akitutesa, sijui nini ilifanyika, wakarudiana.
Ui. Huyu mwenye alikuwa ameachiwa nyinyi baba akienda Netherlands.
Wamerudiana tena. Tumeona ameanza kukuja kutembea siku moja, siku mbili, wiki. Kumbe atakuja aseme wamerudiana kabisa. Sijui ni nini alikuwa amempatia. Na alikuwa amesema hawawezi rudiana na mtu anatesa watoto wake. Wakarudi. Sasa amerudi sasa ni mimi na brother yangu. Hao wengine wameanza kujitafutia. Brother yangu alikuwa amemaliza form 4. So tukakaa na yeye huko. Alikuwa tu analima, alafu akakaa yeye akarudi Thika ili akuje apelekwe college. Mimi nimeachwa ndio naingia form 1. Mimi wacha niteseke. Ameonyeshana ni mzuri mwaka mmoja. 1 year. We, wacha nianze mateso sasa tena. Saa ile mateso inaitwa ni kama ya kuja kulipisha.
Ka last born.
Mimi ni last born. Sasa unaona mumebaki mimi na wasichana wake wawili sana huyo mama. Aki mimi nikayapitia na nilikuwa nasomea day school huko tu. So nimejoin shule, hakuna vile ningeacha shule. Na nilikuwa tu focused na masomo yangu tu, nilikuwa nataka tu nisome at least nikuwe kitu important kwa society. Form 1 nikaingia, nilikuwa nakuja position 1. Wacha stress zianze kuniandama. Huyu mama hatuongeleshani. Saa dad alikuwa anakaa tu Thika, alikuwa anakuja kutembea end month. End month ndio alikuwa anakuja Gicagi.
Anakuja, anakaa siku 2, anarudi. So unajua hata jua vile mnapelekana. Tukafika mahali huyo mama hatuongeleshani, mi nikamnyamazia. Juu akiongea tu ni kukutusi, kukuambianisha, hata ukifua nguo uache nje hawezi kuchukulia, zinanyeshewa na ni uniform. Unazipata tu zimenyeshewa.
Ana ile utu.
Hana utu, Utu hata utu ndio imeisha. Nguo zinanyeshewa. Nikienda church, tuseme nimeenda church, ukuje umuongeleshe vizuri, mwambie tunaenda church, nisaidie na fare. Nakwambia hana pesa. Ikafika mahali mi nilikuwa nimefuata kanisa sana. Saa hata nikikosa kwenda mahali church walikuwa wananikujia. Wananiuliza ni nini mbaya, nawaambia ni pesa sina, wananilipia. So tulikuwa enmity ilikuwa imeanza kuingia sasa, haniongeleshi. Hata chakula ikafika mahali alikuwa anapika naogopa. Naona huyu mama juu sioni kama ananitakia mazuri. What if aniwekee kitu kibaya? What if aniondoe ili abaki na shamba? What if kuna kile amekujia? Juu kama mtu amerudi mara ya pili.
Ameenda tena akarudi.
Ameenda after 10 years amekuja.
10 years, kwani hakupata mtu mwingine?
10 years amekuja na ameanza sasa, amekuja sasa na courage. Unajua hakunyenyekea, si ati ni vile unasema amerudi sasa atanyenyekea. Mi ndio sasa nitakapitia, alisema wewe ndio utakulia sasa. Hatuongeleshani, chakula akipika sio lazima utakula zikiwa baridi. Juu huna kitu ya kupasha moto. Moto alizima 6. Chakula alipika 6. Na shule nilikuwa nasoma mahali ni distance ya 1 hour. So kufika umechoka. Sio lazima uweze kufua uniform. Unapata unamuuliza kuna chai. Ndiko anakuuliza chai imepikwa na nani? Unauliza chai, unauliza chai nani amepika?
Kwani nani anafaa apike?
Na wako hapo wanakunywa na watoto wake. Wako hapo wanakunywa. Sa mimi nikamnyamazia. Ikafika mahali saa hiyo wakati hakukuwa na stima. So ilikuwa inabidi niwe na taa yangu ya kwenda kusoma. Niwe najinunulia mafuta, niwe najinunulia kiberiti, mafuta ya kujipaka najinunulia na niko huko. So hakuna kitu tulikuwa tunashare na yeye. Ni chakula tu. Hata sabuni ilifika mahali juu hutamwambia hakuna sabuni anunue. Unajua unataka kufua. We ni msichana, kila siku unataka uwe msafi. Na asubuhi nilikuwa naamka, unapata tuseme hakuna makaa ama amefungia kwa store. Kwa hivyo makaa na kuni hakuna. Ulikuwa inabidi unaenda unaokota hizi vitu za mahindi mafefe. Tuseme kukinyesha, inabidi uweke maji baridi uoge. Ni Nakuru vile kunakuwa baridi. But unajua lazima uoge. Ndio shule unasikia wewe ni msichana.
Msichana lazima aoge.
Ake sasa inabidi kwe mi ikafika mahali nikakufa moyo. Mi nilikuwa naenda kwa nyanyangu namwambia yale napitia. Juu hata chakula sio lazima ukule ushibe. Naenda napitia huko jioni namwambia mi yale nimepitia nimefika mwisho. Ai, mi namwambia hapana. Shosho ananiambia wewe vumilia, babako akikuja tutamuongelesha. Dada anakuja, namwambia hiyo story. Sijui inafanyika nini tena, wanasikizana. Anaona ni mimi makosa. Ah, wewe ndio mwenye makosa. Mimi nasema na nyamaza tu, nasema mimi niko na haja na kusoma form 1, form 2 ikafika, nikaanza kudrop.
Juu ya hizi stress.
From A to B, nimeanza kupata C. Kai, sifiki. Juu hata nikikuja nashindwa saa ni kusoma, umechoka, unajaribu kusoma, huwezi. Unafikiria, unasikia maneno ingine anakutusi, aki huyo mama anakutusi, unasikia maneno, msichana wake anafika mahali anakuchukulia panga.
Msichana
Msichana wake ako na wasichana wawili.
Watoto sasa wenye alipata na baba yenu ni wawili.
Alikuwa amepata mmoja, saa wakati alioleka akapata mwingine. Saa huyu mdogo ndio alikuwa anakuja ananichukulia njebe. Juu singemwambia kitu asikie. Ananichukulia ananiambia jaribu kuongea.
Wewe unanyamaza tu.
Sasa utafanya nini na unaona huyu mtoto atakugonga?
Na huna say, huwezi mgonga. Na juu unaona juu huyu ni mimi tuko na yeye huku, dada ako kazi, wacha nitulie. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. Nikiwa form 2 ikafika mahali mimi nikaenda kwa brother babangu. Nikawaambia mimi nimefika mwisho. Na kama hiyo situation sita change. No, saa kutoka mdogo nimekuwa tu nikipitia, nikipitia, nikipitia. Saa hii mimi niko mwelevu, si ati ukiwa mdogo unajua huelewi yale unafanyiwa. But saa hii ukiwa form 2, form 3, hakuna kitu huelewi.
Msichana ameerevuka sasa.
Sasa nikamwambia, hey, wakasema fanya hivi, toka nyumbani urudi uende ukae kwa nyanya.
Ai.
Nikatoka. Hata nilitoka asubuhi na vitu zangu zote nikienda shule nikateremsha kwa nyanyangu. Nikakaa kama wiki 2 3. Dad wakati alikuja ati saa tukaitwa mkutano tuongee. Makosa ilirudi kwangu. Tini mimi sisikiangi, hata nikiambiwa kitu sisikiangi. Huyu msichana wako hata nikimuongelesha hasikiangi. Na of which neighbors wanajua yale napitia.
Yes. Na wewe pia unajua yenye unapitia.
Siwezi danganya. Juu mimi nataka kusoma. Mimi tukaongea, nikaambiwa Monday kulikuwa Sunday. Monday urudi na vitu zako huku.
Ai.
Utafanya aje? Urudi.
Kazi ni kuzurura tu.
Nilienda nikilia, nikijua sina mtetezi. Na unajua saa wale brothers zangu na sisters zangu wenye wako Thika hawana say. Hata hao ni saa hii wanajaribu kujimaintain, kutafuta kakitu. Saa hawangeongea, hawangenichukua. Unajua sasa kuna mahali unaonanga sina nguvu ya kuchukua sister yangu. So itabidi akae huko hadi siku ile tutajiweza. Si tu mimi nikakaa nikarudi. Niko form 3. Mimi nikasoma, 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 bado tunapambana, bado hatuongeleshani. Naingia kwa nyumba, nafanya vile nafanya, naingia bedroom. Nimefua uniform, nachukua chakula zikiwa baridi, naweka nakula, naenda kulala. Following day asubuhi naamka naweka maji baridi. Chai, hata chai ilikuwa past tense. Chai ukiona nikikunywa labda ni sikukuu. Ama nipitie kwa shosho asubuhi nikunywe chai, niende shule. But ilifika mahali nikaona hiyo ni kazi kubwa ya kupitia kwa shosho na kunywa chai, na sitaki kuchelewa shule. For all those 4 years nikayapitia. Na mimi nikasema, nikaomba Mungu, Mungu tu uweke nyanya yangu asiwahi kufa kabla sijamaliza shule. Juu nilikuwa naona ananitetea. Unajua hata kama haongei sana,
Mkimpoteza umeisha.
Umeisha. Hutakuwa mahali pa kupotelea na huna mtu wa kukutetea. Naye Mungu ni nani? Mi nikamaliza form 4 207. 207 ndivyo nilifanya KCSE. Nikiwa tu nimepitia, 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 nikaambia Mungu. Wakati nilifanya pepa yangu ya mwisho, kaambia Mungu asante juu nimemaliza. Na sasa naweza toka huko nipotee, nitafute fare niende Thika.
Si ndio?
Nikatafute watu wetu. Mimi nikakaa.
Ile kitu ilikuwa inakufunga ni shule, uko hapo.
Unajua ni shule na unataka hutaki kuacha shule. Na unajua ukipotea ukitoka utaenda kutafutiwa ingine, utapata wa kukutafutia. Mimi nikamaliza. Kukaa nilikaa kama miezi 2 huko Gishagi. Nikarudi, my dad akakuja akaniambia sasa nataka turudi Thika. Mungu na yeye cheza na Mungu, sio ifanyia wale wanafanyia watoto wenye hawana wazazi vibaya. Mungu huwa anawalipishia. Na huwa naona machozi yao. Wakati nilitoka huko, huyo mama alianza kugonjeka. Ugonjwa haijulikani. Si nimetoka nimeenda Thika na nimemuondokea. Wacha agonjeke. Wacha agonjeke. Aligonjeka miezi 8 mfululizo. Mwezi wa 9 akakufa. Ameacha watoto wale walikuwa wananitesa. Amepass.
Siku hizi watu wanasema hata ikai ati Mungu alilipishwi ni hapo na hapo.
Ililipishwa. Aligonjeka ugonjwa hunge hata hatukuwa tunajua ni ugonjwa gani. Anaenda hosi, anapimwa maugonjwa zote, hapatikani.
Hakuna yenye ilipatikana.
Alilala kwa kitanda karibu miezi 8 akiwa na huyu msichana alikuwa ananichukulia nini jembe. Juu huyo first born wake alikuwa ameolewa, aliolewa. So tukabaki na huyu mmoja. Huyu mmoja ndiye alikuwa sasa alikuwa amewekwa ati hakuwa hangeongeleshwa. So unaona huyu msichana ameachwa. So tukasikia mama amekufa. Mimi nikasikia roho ikiwa ngumu, nikasema tu wacha nitaenda. Wakati tulienda mazishi, watu walikuwa wananiona wanalia, wananiuliza, yani unakuja? Juu kama ni mimi yale amekupitishia huyu mama singekuja. Hata singejaribu kukuja. Tulikuwa tunapatana na wamama wanalia. Ati kama huyu ni Esther. Na amekuja mazishi ya huyu vile alikuwa anamuonyesha. Ako na roho ingine sijui inakaa aje. Tukakaa tukakaa tukakaa. Okay. Sasa tumerudi. So sasa tumezika huyo mama. Tumerudi Thika. Sasa tumeanza kusettle. Baba amejenga huku, amejenga Thika.
Oh, ilifika mahali akajenga Thika sasa kabisa.
Sasa unajua sasa ameona huko hakuna haja arudi tena. Ameona yale tumepitia huko. Unajua sasa ataoa mwingine.
Huyu baba pia alikuwa na nyota.
Ataoa. Na mwenye ataoa ndiye atamuingisha box. Unajua sasa ameoa akiwa na mali. Akiwa na plots kadhaa. Ako na nyumba amejenga. Yaani ako na mali zake sasa ametafuta. Unajua miaka imesonga. Akaoa. Sasa mimi unajua nikiwa last born mimi.
Huyu sasa ni bibi wa tatu.
Huyu ni bibi wa tatu. Sasa amemuoa. Nimekuja tu nimehustle hustle huku, nimeenda college. Sasa after a few years ameoa. Huyo mama sasa ndiye sasa tulikuwa kwa sasa tumekuja kwa moto, tumekalia moto.
Inaitangwa kutoka kwa frying pan kuingia kwa moto.
Sasa huyu unajua sasa ametupata tukiwa watoto wazima. Si ati ametukuta tukiwa wadogo.
Nyinyi ni wazima juu kaa wewe ndo last born na ulishamaliza form 4.
Ametukuta sasa na nimekaa miaka kadhaa juu amekaa miaka kadhaa sasa dada akasoma. Alikuwa amesema akakaa hivyo. Sasa akaona wacha akaekae hivyo. Akakaa kama 2 years hivyo, 3 years. We sasa wacha tu sasa amemuoa. Sijui ni nini alimpatia. My dad akatusahau.
Akawasahau.
Hakuwa naona shughuli, hakuwa na shughuli zetu. Hakuwa na shughuli zetu vile alikuwa anatupenda, alikuwa anatushughulikia. Yote imeisha. Yenye anajua tu ni huyu mama. Na huyu mama amemuoa, kuna vijana wawili.
Kila mara anaoa mtu ako na watoto.
Yeah. Unajua saa wazee huwezi jua mambo yao. Huyu ndiye amekuja sasa na mambo ya haeleweki. Mlikuwa mnaelewana kama familia. Mumeanza kugombana. Baba yenu alikuwa anawapenda na alikuwa anawasikiza. Hamsikizani. Yaani imekuwa kama ni vita. Imekuwa kama ni vita on and off, vita kwa boma. Hamuelewani tu, vile mmelelewa mkiwa kitu kimoja, mmeanza kutengana. Wacha tuone uchungu, wacha tushindwe ni aje. Ikafika mahali juu ni mimi sasa niko hapo. Mi nasemanga ni uchawi. Juu alinifanya nichukie watu wetu. Nichukie watu wetu, hatukuwa tunaongeleshana na wao. Unajua saa niko kwa nyumba. Hakuna kitu nilikuwa naambia sistangu na brother zangu. Yaani nilikuwa side yake ya huyu mama. Nilikuwa side yake. Sikuwa nashughulikia na sister zangu wenye tumelelewa pamoja. Sasa wacha nikuambie, kuna mahali ilifika wakapanga harusi
Harusi ya nani?
ya dad na yeye. Na walipanga ikiwa kwa giza.
Niko huko kwa nyumba, sijui kitu. Nimefungwa macho, hakuna kitu yangu inaendelea, nimekaa tu hapo. Watu wetu wameanza kukosana, hakuna kitu ya kila mtu inaendelea, kila mtu amekaa stagnant. Mimi nikafika mahali, yani hiyo harusi ikafanyika. Mimi badala ni side na sister zangu na watu wetu ili isifanyike. Unajua kitu fani, niliside na nani? Na huyu mama, na si mamangu. Uniambia hakuna uchawi? Alikuwa amenipe uchawi ati siku anaona kitu kubwa. Watu wetu walikuwa wananiambia kuja nikupeleke salon. Unajua sasa watu wamebarikiwa. Unaona mtu anaona anaweza kubaia kitu, namwambia hapana, sikuji. Yaani hakuna kitu nasikia, akili zangu ziko fixed hapo. Juu kuna kitu anataka kuaccomplish kwa hiyo boma. Anataka harusi ifanyike na ni lazima angenitumia mimi anifunge macho ili nisieleze brother zangu na sister zangu kuna kitu inaendelea. So unaona nimefungwa macho kabisa, sijui. Nilikuja kujua nikiwa nimekaa. There was something alikuwa amenifanyia. Saa hiyo tuko marafiki sana. Tuko marafiki sana juu amenichukua kama robot yake. Na najua my dad ananipenda, so alijua huyu ni huyu nitatumia. Wakafanya harusi, sikujua. Walienda mahali wakafanya, wakakuja na certificate. Na mimi wakafanya hiyo ya church, ndio sasa brother zangu walipanga waende. Najua alikuwa anashindwa, huyu mama amekuja, ameconfuse mzee, ako na mali. Huyu mama ako after mali. Hakuna kitu ingine angekuwa na haja nayo. Unajua amepata saa hizo dada amekuwa stable. Hao wengine hawajaifanya harusi na wao. My mama hakuwahi fanya harusi na yeye. So amekuja aje within 2 years ama 3 years amefanya harusi? Hiyo ni kitu ilikuwa sawa kweli, ilikuwa 100% sawa kweli?
Ni ngumu kuelewa hiyo.
Ai, saa wakaanza wakaenda, harusi ikafanyika. Mimi nikabaki home, kukakuwa na vita. But mimi badala nisimame na watu wetu, nimesimama peke yangu hivi. Niko kwa nyumba. Nasimama na huyo mama. Tukakaa, tukakaa. Tukakaa, harusi imefanyika, vita imefanyika. Dada, unajua saa hiyo dada amefungwa macho. Haoni ubaya wake. Anaona ubaya wa watoto wake. Yeye akakasirika, akasirika, akaanza kuongea mambo mbaya. Unaona saa mzazi akiwa amekasirika, kuna mambo anaweza ongea itufikie. Na saa hiyo walikuwa wanataka kumtoa kwa ile shimo anataka kuingia. Mimi lakini Mungu ni mzuri juu mambo ingine ni maombi. Juu mahali nilikuwa nimeenda, nikakaa siku moja tu, Mungu tu akanifunulia, akaniambia, yenye mambo unapitia sio ya kawaida. Kuna kitu umepewa na ili usifunguke macho. Juu ukifunguka macho na saa hiyo uko home, hakuna kitu anakusaidia nayo. Saa hiyo ujue nimeshapata mtoto, niko na mtoto, niko na mtoto mkubwa.
Oh, ulikuwa ushabarikiwa.
Nilikuwa nimeshapata mtoto, saa mtoto ni mkubwa. Sasa unaona huyu mtu hashindanili na wewe, anataka tu akutumie. Lakini wakati unataka pesa za nywele hawezi kupatia. Matumizi zingine za msichana hakupatii, lakini sioni hivyo. Wenye wanaweza nisaidia si ni sister zangu. Tumewekewa block. Hatuongeleshani. Wenye wanaweza nisaidia kuko na block completely. Mi nanyamaza tu, nimekaa tu hivyo sifikiri. Nikiambiwa na nikiitwa na brother yangu siwezi enda, hatuongeleshani.
We.
Tukaenda, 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 nikajua, nikaanza kwenda church. Mungu na yeye ni mzuri. Huwa anafungua watu wake. Sasa zile umemuita huwa anakuonyesha njia, anakuonyesha hii njia ndio hii. Mi niliota ndoto. Na wakati niliota hiyo ndoto, nikaonyeshwa mwenye kufanya hiyo mambo yote ni nani?
No mama.
Ni huyo mama. Na si kuongea, niliamka hiyo ndoto.
So ukionyeshwa kwa ndoto unaonyeshwa alikufanyia nini?
Ni kama alikuwa ameenda mahali Akaniwekea kitu kwa chakula, iwe niwe confused. Kenye kitu anataka kwa mzee ni mimi anatumia. Akitaka kufanyia mzee kitu mbaya ni mimi atatumia. Unajua sasa huwezi enda kwa mzee direct, lazima utumie mtoto wake mwenye ako hapo. Mi nikaanza kuomba, nikaanza kwenda church. Nikaona hiyo situation sio mzuri. Naye Mungu ni mzuri, huwa anajibu maombi. Na ukimwamini huwa anajibu. Aki mambo ikaanza kuwa mzuri, mambo ikageuka. Vile hatukuwa tunaelewana na dad. Dad akatuita na akatuongelesha na akasema hiyo mambo yote imeisha na sasa amejua makosa ilikuwa imetoka wapi. Unajua sasa alikuwa amefungwa macho. Hakuwa anaongelesha mtoto wake, hakuwa na namba yetu ya simu. Unajua ukiwa mzazi huna namba ya mtoto wako hata first born ya simu. Unaambiwa pigia mtu fulani, anasema sina namba. Na ni mtoto wako kuzaa. Hakuwa nazo. Saa tukaenda hivyo, Mungu akafungua njia. My dad akaitana, tukaongea, tukaongea, tukaongea. Unajua sasa nimefunguka macho, nikaona vile huyu ananibeba. Na wakati hiyo kitu iliisha, Mungu huwa anamaliza, huwa nikafuata mambo ya kanisa, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Na juu vile umeingia ndani ya mwangaza, lazima kuwe na enmity between wewe na huyu mama. Juu kuna kitu alikuwa anatumia. Tukaanza sasa kukosana.
Na yeye.
Hatukuwa tunakosana kitambo.
Mlikuwa
Tulikuwa hivi. Tukaanza kukosana. Hey, tukakosana, tukakosana. Kuna kitu aliyokuwa naona kitu mzuri yangu ni juu nilimgeuka. Vile alikuwa anataka, alikuwa amepanga anitumie mpaka niishe. Aachwe kile kitu anataka kuachiwa, aachiwe, alafu mimi anitupe. Vile unaweza chukua robot ama kitu ukitumie, umalizane nayo ukitupe, ndivyo alikuwa anataka kunidump.
Umalizane
But fika mahali nikaona vitu zangu zinapotea, nguo za ndani zinapotea.
Hii ni after sasa umeanza maombi na huyu mama amefanya nini? Ameona sasa mambo yenu na babako inaenda vizuri. So sasa inafika mahali nguo tena zinaanza kupotea.
Sasa inastahili kuje, kuna nguo nilikuwa nimepoteza. Sasa ndio nilikumbuka wakati zilikuwa zinapotea, ndio alikuwa anazipeleka mahali za kunifunga. Sasa ukiona nguo ya kwanza imepotea, ya pili, ya tatu. Unajua ukiwa umefungwa huwezi fikiria kuna kitu umefanyiwa. But wakati umefunguka ndio unajua kuna nguo kadhaa yangu imepotea, ya pili, ya tatu. Na tena unakaa ukiota, nilikuwa naota na nyoka. Unakaa ukiwa bedroom unaota nyoka ikiwa imepita hapo katikati. Yani mambo strange, unashindwa, "This is not normal." Unafika mahali hata nguvu ya kuomba huna.
Mtu alikuwa anaomba kawaida vizuri, anafika mahali hata
Uombi. Kuomba tu mara mbili, maneno mbili tu, nguvu inaisha. Yani huku, yani unapata umebebwa, umebebwa, umebebwa. Mahali umepelekwa unataka uishe. Juu amekufunga kabisa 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 kabisa. Ukianza kuona umeota na nyoka mara ya kwanza, mara ya pili, si unaanza kufikiria kuna kitu
haiendi vizuri.
Haiendi vizuri. Sasa hiyo mambo strange ilifanya nianze kuona, ai, there must be something. Ndio nikaanza kusema, hiyo ilikuwa wakati wa COVID. Kuna wakati hiyo hatukuwa tunaenda church sana. Hey, mi nikaona lazima nitafute mtumishi wa Mungu. Juu lazima ukombolewe, juu unaona saa huyu amekutenganisha na watu wenyu. Anakutenganisha, anataka tu akuweke hapa vile akufanya remote yake. Akitaka kitu anakuambia, unafanya. Na hutaambia watu wenyu. Umefungwa, huwezi waambia. Kama the whole process ya harusi hawezi sema, huwezi sema, Eh? Na mnapatana na watu wenyu na huwezi hata wapigia simu. Sikuwa nawapigia, but ile siku Mungu alitenda jambo nikaona kweli ameanza kutenda, niliona change. Niliona uhusiano wetu umerudi, brothers and sisters. Dad hiyo uhusiano yake na sisi amerudisha. Tena unajua saa zile mmesikizana, nikaanza kuona huyu ameanza kujitenga Nimeanza kupata ni adui yangu sasa.
tena. Ai.
Hataki kuona uzuri, haoni uzuri wangu sasa. Akaanza kuniongelelea, kuniongelelea, kuniongelelea. Siku hizi Wangui, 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 sijui nini, sijui nini, sijui nini. Unajua sasa ile kazi alikuwa anataka kufanya imeondokea. Lazima uadui ikue. Juu Mungu akiondoa nguvu ya giza, lazima kutakuwa na tofauti. Mungu aliondoa hiyo nguvu ya giza kabisa kabisa kabisa. Akijaribu hata kurudisha uhusiano wake na mimi, ikakuwa kama maji na mafuta, hatuelewani kabisa. Akaanza kututetesha, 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 kututetesha.
Huyu mama ni fitina tu.
Ni fitina tu, Kisirani, kisirani imeanza.
Yeye hana uzuri.
Unajua sasa hakuna mahali anakutumia. Na naona mmerudiana, ameona uhusiano wa watoto wenyu, mmeelewana, your dad anakupigia simu, mnaongea vizuri, hakuna kitu upati. Ikafika mahali hata chuo sasa mtoto alikuwa anaingia high school, akaambia mzee, "Hapana, usilipie mtoto huyo school fees, wacha mamake amshughulikie." Sikuwa job at that time, so ilibidi tu yale unapatana nayo unatulia naye, juu mzee hakuwa amefunguliwa sana. Lazima angekubali vile ameambiwa na bibi yake. Akiambiwa njia ni hii, akiambiwa utafanya hivi ni hivi. But ilifika mahali sasa Mungu akatenda, akatufungua kabisa.
Na baba?
Baba sasa alifunguliwa, akaanza kujua ako na nani kwa nyumba. Na wakati baba amejua, amegundua ni nini ako nayo kwa nyumba, unaonanga uhusiano wao unaishanga. Alianza kujiongea kusema hakujua akifanya harusi.
Uwe.
Alijua alifanya harusi after miezi 3.
Mlikuwa mmewekwa wapi haki?
Hakujua alifanya harusi. After miezi 3 ndio alijua alifanya harusi. Hakuna kitu alikuwa anajua, hakuna kitu alikuwa anajielewa. Akaanza kujiongea, akaanza kusema hata mambo ingine tu nimepitia ndio najua. Juu sikuwa najua ni harusi kama nilifanya sijui. Eh? Nasikia na nyinyi nilifanya harusi juu alikuwa kwa chupa, alikuwa amefunikwa hivi, Hajui, but unaona sasa amesha sign harusi, ameshafanya.
Hajui chochote.
In case of divorce vitu ni divide by two. Naye bibi akaanza kusema vitu ni zake, akaanza kusema nyumba ni yake, mali ni yake, sijui nini, wakiachana ni divide by two. So tukaanza kujua mambo ikaanza kujileta, nia yake ni gani? Nia yake ilikuwa ya mali. Nia yake tu ni vile huyu anaweza isha apatiwe vitu mali yake, either auze ama aende. But naye Mungu ni mzuri juu tumeenda saa tukijua huyu mama anakaa ni type gani, huyu mama ni type gani. Sasa huwa tunazidi tu na kuomba juu siku moja Mungu atafungua njia kabisa na atamgeuza kama atabadilika.
Kwani mpaka wa leo ako na baba yenu?
Ako tu, but ni ile ya, sio ile ati ya kumweka hivi, ni ile ya kusema niko na wewe juu uko. Alifunguka macho mzee, hakuangi na shughuli na yeye. Ni ile ya kusema unajua saa mzee ni mzee, anasema anaona saa nitashinda nikikwambia enda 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 enda. Unaona saa alikuwa amedivorce wa bibi wangapi?
Wawili. Huyu ni watatu.
Saa akaona sasa amezeeka, wacha akae tu huku.
Na kumbe ndio anakuja kummaliza kabisa.
Eh, Huyu alikuwa amekuja kumkamua nguvu yake ya mwisho. But tunaomba tu, tunajua Mungu atatenda. Na kama nia yake tu, mambo imebadilika, sio kama kitambo. Hata yeye anaonanga, anaona kweli yeye Mungu mwenye tunaomba. Ai. Ai, ako na nguvu. Anajaribu kutafuta hivi, anatupata mimi na Chache tuko hivi, tuko pamoja hivi.
Hamjawahi peleka maombi nyumbani?
Tumejaribu, tumeenda, wamekuja, tumeomba, lakini ujue lazima awe hayuko. Na atokangi kwa nyumba. Lazima mupeleke. Sasa huwa tunaomba, tunaenda church, tunaombea hiyo boma, tunaombea dad, tunaombea familia yetu. Tunajua tu siku moja tu itakombolewa. Na huyo mama atajiongea. Kama kuna mahali huwa anaenda, kama hajai acha kwenda, tutajua tu siku moja.
Okay.
Ametupitishia mengi, lakini Mungu na yeye tumeona akifanya mambo. Ati ametutoa mahali tulikuwa, sasa hivi tunasikizana vizuri sana, tunakaa kama familia. Mnakula, mnakunywa, hakuna fitina, juu fitina zilikuwa zimejaa. Juu hataki mkuwe kitu kimoja hivi. Juu mkiwa kitu kimoja mnaweza amua kumwambia toka uende. So lazima angewapatia huyu angalie na huku, mwingine angalie na huku. Hakuna kitu mtaongea mkiwa pamoja na hamtasaidiana.
So sahii ako Thika ama Nakuru?
Sahii ako Thika.
Haya.
Ako tu Thika, anapambana na maisha. My dad bado ako kazi. Huwa tunamwombea tu Mungu ampe siku mingi. Juu unajua adui anaweza taka vile anaweza kumaliza. Juu nia ya adui tu ni achukue kenye anaona. So huwa tunamwombea sana, na tumeona Mungu. Tumeona Mungu juu amebadilisha mpaka mzee.
Juu mtu atachukua hadi nguo zako za ndani. Na sasa alichukua akazipeleka, alikuwa anachukua anazipeleka wapi?
Nilikwambia huyo ni kwa uchawi. Juu hakuna wakati unaweza poteza nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu na huioni. Maybe ni ya kunifunga. Alikuwa ananifunga. Alikuwa anakufunga, hakuna kitu yako itakuwa mzuri. Hakuna relationship yangu imeshaisimama. Hakuna ndoa nimeshaisimamisha.
Kai.
Unazunguka mahali pamoja, kazi unaenda ukirudi hapo. Kazi ukienda unafutwa hui.
Hey.
Ukienda kazi inakwama, narudi hapo. Hakuna kitu ina progress. But so far so good, nimeona Mungu. Sasa hii unapata uko kazi, umemaliza miezi 3 unafanya, mtoto bado anasoma, unaweza kumaintain. I thank God. Nimeona Mungu.
Kila siku kukikucha ifike jioni unashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu juu nimeona miujiza ya Mungu. Juu kuna mambo inatendekanga unaonanga kama ni kawaida. Unaona unaenda kazi, humalizi miezi 2, kazi inaisha. Ukianza relationship haitakuwa mature. Yaani hakuna kitu yako itafaulu. Inakuanga kuna kitu inakuanga inakufuata. Na usipojua, usipogundua, utaishi hiyo life ya stagnation. But kuna Mungu huwa anabadilisha. Mi nimemuona amebadilisha. Amebadilisha. Kama mtu mwenye anaweza kuwa amekufa moyo saa hii, ati anaona kuna kitu yake inaenda mbele. Hakuna kitu ati akianza kazi inasimama. Ajue kuna Mungu.
Okay.
Na atakuja na asimame na kazi yako, ndoa yako, watoto wako, familia, mostly family. Juu familia, shetani anakuanga haja na familia kuiangusha tu. Isisimame. But when that family imesimama, hata Mungu anafurahi. Mkiwa kitu kimoja kwa familia, mnaongea pamoja, mnasuluhisha mambo yenu pamoja, na Mungu anawabariki.
Na maombi pia, maombi ndio husimamisha familia.
Prayers is the key.
So umepitia hiyo situation tu ngumu, unajua kutoka kwa having lost your mom ukiwa mdogo to now getting three other moms wenye wamekupitishia mateso, hata heri wale walikuwa wanakunyima chakula. Sasa huyu anaharibu maisha yako kabisa. Kupitia hayo yote Umeweza kujifunza nini ikikuja ni mambo ya familia na ndoa?
Okay. Mambo ya familia ni muwe kitu kimoja, mushikane kwa maombi. Juu family kitu kimoja tu kinaweza fanyika tu ivunjike. Family unaweza tengeneza familia na miaka 10, but it can take 10 minutes ama 5 seconds to destroy. Inaweza destroy familia mmejenga miaka 20, dakika 5 iharibike na hiyo familia iishe na ishe na ishe. Usikie kulikuwa na familia ya mtu fulani. But when you pray, Mungu huwa anasikia. Maombi ndio the key. Mkifanya kila kitu, prayers works. Na Mungu anajibu maombi.
Wow. He, mambo ya maisha saa ingine inaweza kuwa hard, acha nikwambie. Na mwisho wa siku tunashukuru Mungu ametuprotect na tuko hai. So mi nakushukuru at least umeongea. 'Cause hata yeye mahali yako, wacha nikwambie, kenye kina mwanzo kina mwisho. Ame take over life ya baba yenu in a way that hamkufikiria. But God ni God tu anaweza mtoa kwa hiyo situation. I hope pia dada anakuanga mtu prayerful because vitu zingine unajitoa pia kwa maombi. In as much as watu wanakuombea, pia wewe unafaa unajiombea. So thank you so much kwa kuongea. Sijui kama uko na kitu ya mwisho ya kusema.
Okay. Ni kuambia tu watu wasikufe moyo. Juu ukiwa mtu wa kufa moyo, ndio maana tunapata cases za suicide mingi sana. Juu huoni kesho yako. Unaona tu that situation tu. But kuna kesho. Na Mungu anajua kesho yako. No matter miaka ngapi umeteseka, one day you will smile.
Okay. Sawa sawa. Shukran sana na ubarikiwe.
Amen.